Poleni kwanza waandishi kwa kuwaweka. Unajua shughuli zetu wengine tunakuwa tuna mikataba sehemu nyingine, kwa kuchelewa inatulazimu muda mwingine. Kwanza nishukuru kampuni ya Rejaa Real Estate, niwapongeze kwa mmefanya maamuzi sahihi. Mnajua ndugu waandishi na Watanzania, kwenye maisha sasa hivi lazima uangalie brand yako nataka ipelekwe au isemewe na mtu gani. Tunaangalia vitu viwili, exposure, lakini elimu au uwezo wa kuweza kumeng'enyua vitu, hoja. Kwa hiyo unaweza ukawa na exposure. Kwa kama Mwijaku ni Dubwasha lina exposure kubwa, lakini naweza kumeng'enyua vitu, hasa katika kuhakikisha Watanzania kesho yetu inakuwa mzuri. Hawa wote waandishi na watu wote, hakuna kitu kinachowakera watu kama kuwa na mwisho mbaya. Mwisho mbaya una aina mbili: kufa na maradhi, magonjwa, ukimwi, kaswende, sio nini na nini. Huo ndio mwisho mbaya. Umeshapata ambao umefariki labda kwa kufanya jambo fulani. Lakini pia mwisho mwingine mbaya ni mwisho wa kumaliza maisha yako ukiwa hujajiandaa. Sasa ili uepukane na vitu viwili, unatakiwa uwe na mwisho mzuri. Mwisho mzuri unapatikana vipi? Lazima uwe na sehemu ya makazi, uwe na sehemu ya kuishi. Nguvu zako zinapokwisha, Mwijaku anapokuwa tayari ameshapotea, ana pa kuishi. Utaulizwa una nyumba. Unaweza ukawa unaendesha magari makali mjini, unaweza ukawa unavaa nguo nyingi, lakini je, mwisho wako ukoje? Mimi niwashukuru nyinyi, mmekuja kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwanza mmefanya kazi, lakini pia mmeamua kuja kuwashika mkono wa Tanzania kwa namna mlivyokuja na package zenu. Mmejipanga, lakini na package zenu mlizokuja nazo. Mimi kuna watu walinifuata, waliomba Mwijaku, tunaomba uwe balozi. Sisi bwana tuna viwanja, tuna nini, nikawaangalia hawana kwanza ofisi. Mnakutana kila siku vikao, mnakutana Mwenge, mnakutana barabarani, mnakutana kwenye mabaa. Nikasema hapa kuna viwanja kweli? Sasa uwezo wa akili pale nikatumia shule yangu. Kuna viwanja, mkikutana mnakutana baa. Bwana tunataka sisi tuna viwanja, sisi na nini na nini, tuna udalali mkubwa hivi. Nikawatazama, nikasema hapana. Mwehu anakwenda na mwehu mwenzie. Nikasema lazima nijitofautishe. Nikawapisha. Kwa sababu huwezi kusema mimi natangaza fursa za viwanja hauna ofisi. Kiwanja kimoja mnaonyesha watu 10. Yaani wewe unakuonyesha kiwanja hichi, wewe na kiwanja hichi, wewe na kiwanja hichi. Nikasema hapa hapana. Mimi tayari ni zamana, mimi ni kipenzi cha Watanzania. Siko tayari kwenda kuharibu image yangu mbele. Hata mlipokuja nafikiri tulivutana sana mwanzo. Nikawauliza mna ofisi? Jamani, tukitoka kwa waandishi tutakwenda ofisini kwao. Kitu cha kwanza wanasema address. Kampuni ili uweze kuweka mtu hela yako iwe na address. Wana address, wana ofisi kubwa tu. Lakini la pili nikafika yani wanasema nimefika kwenye location kabisa. Site wanasema. Nimefika kwenda kujiangalizia. Mimi mwenyewe tayari nimeshajichukulia kiwanja. Kwanza nikushukuru.
Karibu sana.
Mungu akijalia inshallah baada ya miaka miwili nitakuwa naishi Kigamboni mita 5 na bahari. Sasa imagine picha nitakazokuwa napiga pale. Hilo la kwanza. Lakini la mwisho kabisa niwapongeze kwa sababu mmeamua kuja na viwanja vyenye bei ambayo inamwezesha Mtanzania mmoja mmoja. Hawa waandishi wa habari wote ni vijana. Sijui kesho yao ikoje, lakini wote wanapambana. Mimi ningependa hii fursa pia muwape. Jamani, uzuri wa Rejaa Real Estate wana maeneo sehemu nyingi sana. Ukiacha Kigamboni, ukiacha tu Kigamboni, Chalinze, Madale, sawa, Kibaha, Bagamoyo, Mapinga, kote wana maeneo makubwa. Acheni kelele za watu wasiojua ambao hawana ofisi. Mtu kila siku anapost kiwanja, anabadilisha engo, anapiga engo huku, kesho anapiga engo huku, kesho kutwa anapiga engo. Kiwanja kimoja, angalia square kilometers, afu angalia na uoto wa asili. Nyinyi hamjajua, nawafundisheni. Kiwanja kinachopostiwa nenda kaangalia uoto wa asili. Kwa sababu kiwanja uoto wa asili mmoja na uoto wa asili mwingine lazima utofautike. Lazima uwe tofauti. Lakini wenzetu wamechukuana na mwehu mwenzao, wanaanza wanajinadi tu, wanataka kwenda kuwatapeli Watanzania. Mimi siko tayari. Ndio maana nikaja sehemu ambayo naweza nikawaambia Watanzania wakaja kuwekeza pesa zao. Alafu imagine ndio ukijua kuwa huku kweli wana nia kuwasaidia Watanzania. Unaweza ukanunua kiwanja square mita 20 kwa 20. Umeona ambao square mita 400, square mita 400 kwa shilingi 180,000 kwa miezi 20. Wewe kila mwezi unalipa 120,000. Wewe huwezi kulipa 120,000, 180,000 kwa mwezi? Huwezi. Kuna 180,000 au 150,000, inategemea na ukubwa uwanja unaotaka. Kwa mwezi unapewa miezi yako 20. Na uzuri ukimaliza, sio tukupe makaratasi uambiwe kuhangaika na hati. Ukimaliza miezi yako 20 unachukua hati yako. Na wakati unalipia 150,000 au 180,000 kwenye hivyo viwanja, ukifika 60% Unaruhusiwa kuanza kufanya investment pale. Umeona wapi? Umeona wapi? Na hapa naomba nitumie nafasi hii. Naomba nitumie nafasi. Tuna msanii hapa anajifanya mkubwa mkubwa Mwambino. Alidanganya watu kanunua hoteli, hana hoteli hadi leo. Kapelekewa kodi, kairudisha hoteli, kashaiuza. Sehemu pekee ya kupona ni kwenda kujenga. Na kwenda kujenga wapi? Kigamboni. Naomba nimkaribishe. Sawa? Na msije mkamwogopa akaja pale na mabounce yake mkajua ana hela. Hana hela. Diamond hana hela. Nisiwafiche. Nendeni mkamsaidie. Mimi nitampa address, nitamwambia aje mumpe viwanja. Ila pia naomba nichukue nafasi hii pia kwa sababu Harmonize ana pesa nyingi sana. Ningeomba upande wa bahari wa beach kwa sababu sasa hivi yupo na mke, mwanamke mke mtarajiwa, kwa sababu maisha yao yamebadilika, yuko na Kajala. Kajala anapenda uwekezaji.
Tuna hiyo
Kajala anapenda uwekezaji. Kwa hiyo kama Kajala anapenda uwekezaji, naomba achaguliwe eneo beach, eneo la beach.
Kimbiji Beach.
Nitapenda Harmonize na Kajala mwape eneo la beach, na naomba mumpe 50%.
Kimbiji.
Kwa heshima yangu mimi naomba apewe 50% apate eneo la beach ili aweze kuishi maisha yake ya uzeeni na Kajala. Wapumzike bichi, wamezeeka, wanakaa wanapigwa na upepo. Lakini huko ndugu yangu mwingine Mfalme, mkewe anamsumbua sana, yuko Mombasa. Na mkewe hapa ameondoka kwa sababu ndugu anakaa kwenye nyumba moja Tabata. Kwa njia pekee ya kumkomboa ndoa irudi kwa kusema mpeni eneo la bichi. Mpege eneo la bichi, hamna wakandarasi wa kujenga.
Wapo tunafanya construction.
Kama wakandarasi wa kujenga, kwa sababu mtu kama Alikiba akija hapa kuchukua anachukua mzigo kwa pamoja. Hapa atakayetusumbua ni mmoja tu, lakini Alikiba, Harmonize hawa wanaweza wakalipa cash. Na wasiwasi na Diamond mjanja mjanja. Nisikufiche, katudanganya Mwanza kaishika milioni 10 kumbe sio ya kwake. Katupigisha danadana mimi na ndevu zangu, katupigisha danadana kumbe milioni 10 sio ya kwake. Imeondoka pale kama upepo. Pale ndio nikajua yule bwana muongo. Kwa hiyo naomba ndugu zangu wasanii, ndio sehemu pekee ya kuwekeza. Jux, naomba nikuite. Umeanza kupata pesa, unaanza kuhadaika, mara umemuita Hudaa, hata kufilisi pesa zako urudi kwenu. Njooni mwekeze kwenye ardhi. Rejea Real Estate wapo kwa sababu yetu sisi. Hata nyinyi waandishi hapa, njooni mkimbilie nafasi za kupata maeneo kwa ajili ya kujenga. Kesho yako ndio itakuwa mkombozi wako. Leo umesimama unajulikana, Musa yupo Clouds, sijui nani yuko Miladi, sijui nani yuko wapi. Kesho kesho kutwa uzeeni wako utakuja kuangaliwa wewe. Uzee wako umeishiaje? Lazima uwe na eneo, uwe na sehemu ya kuishi ili uweze kuishi kwa amani. Na sehemu ya kuishi lazima uangalie sehemu gani unakwenda kuwekeza pesa zako. Ukitazama sura za mkurugenzi na mkurugenzi msaidizi, angalia sura zao zinashabihiana na pesa. Lakini kuna watu juzi wamefanya press, sura zao unaona kabisa ni wajanja wajanja. Waulize mara mwisho kodi wamelipa lini? Kodi wamelipa lini? Wanatambulika kitaifa. Jina tu unasikia Rejea Real Estate. Sasa majina mengine. Tusihadaike na makelele. Njooni Rejea Real Estate tuweze kufanikiwa. Mliokuwepo maofisini serikalini, mishahara imepanda. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais ameongeza mishahara asilimia 23.3 imeingia kwenye mishahara. Kwa hiyo wanaweza wakaitumia asilimia 23.3 kuwekeza kwenye ardhi. Inawezekana.